Akizungumza baada ya kupokea msaada wa hundi ya shilingi milioni 65 iliyotolewa na kampuni ya teknolojia ya Huawei ya China ili kuimarisha vipindi vya taaluma vya TV ya chuo hicho, amesema yapo masuala mengi yanayohitaji kutatuliwa ili kufikia lengo lililokusudiwa katika sekta hiyo.
Lakini walengo wakuu zaidi ambao ni wanafunzi wetu, basi tunaomba sana wa karibu na TV zao wakati kipindi hicho kitakuwa kinarushwa ili kuweza kuwasaidia. Lakini wazazi nao hatuchoki kuwasisitiza kwamba wawahimize wanafunzi waweze kuwa makini katika ule muda ambao kipindi kinarushwa, basi waweze kufuatilia.
Makamu mkuu wa chuo cha SUZA Profesa Idrisa Ahmad Arai amesema fedha hizo zitatumika katika kuandaa vipindi vya masomo na kununua seti za TV na ving'amuzi zitakazosambazwa katika baadhi ya skuli za sekondari.
Kushirikiana na Wizara ya Elimu, tutachagua baadhi ya skuli, tutaweka vifaa hivyo na tutahakikisha kwamba watapata matangazo hayo ya vipindi vya mafunzo moja kwa moja ambayo tutavirusha. Teknolojia yote si sawa sawa na kufundisha kwenye darasa.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amezindua skuli ya binafsi ya SSP iliyopo kwa Mchina na kueleza kuwa wizara hiyo haitosita kumwajibisha mwalimu yoyote atakayeshindwa kuwajibika vizuri katika kazi zake. Uzinduzi huo ulioenda sambamba na maandamano maalum ya wahitimu wa kidato cha 4, ambapo baadhi ya viongozi wa skuli hiyo wamesema bado skuli binafsi zinakabiliwa na ugumu katika kuendeleza shughuli za kutoa elimu.
Tunakiri kwamba tuition ambazo zina maadili mabovu zipo.
Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.